السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه، ونعوذ به من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، فيا أيها المسلمون، أوصيكم وأوصي نفسي بتقوى الله عز وجل. قال تعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. Ndugu zangu Waislamu, nawahusia pamoja na kuihusia nafsi yangu katika kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Amesema Mtume sallallahu alayhi wasallam katika hadithi ambayo ameitoa Imam Ahmad pamoja na At-Tirmidhi wa hasanahu al-Albani rahimahullah, kutoka kwa Abu Sa'id al-Khudri radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam idha asbaha ibnu Adam fa innal a'dha'a kullaha tukaffiru al-lisan fataqul ittaqillaha fina fa innama nahnu bik fa in istaqamta istaqamna wa in i'wajajta i'wajajna. Amesema Mtume sallallahu alayhi wasallam katika hii hadithi ambayo ameitoa Imam Ahmad pamoja na At-Tirmidhi na amesahihisha al-Imam Albani kutoka kwa Abu Sa'id al-Khudri radhiyallahu anhu kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema idha asbaha ibnu Adam, mwanadamu akiingia mwanzo wa siku, fa innal a'dha'a kullaha tukaffiru al-lisan, hakika viungo vyote vinanyenyekea kwa ulimi, vinaubembeleza ulimi. Fa innal a'dha'a kullaha tukaffiru al-lisan, hakika viwiliwili vyote, viungo vyote vinaubembeleza ulimi, vinauangukia ulimi, na kwa tafsiri nyingine vinaulaumu ulimi. Na wamesema baadhi ya ahlul ilmi, tukaffiru lisan, yani hivi viungo vingine vinauambia ulimi kwamba wewe unakufuru neema, kwa maana unaingia katika maasi ya sana, unafanya maasi ya sana. Fataqul, hivyo viungo vinasema ittaqillaha fina, muogope Allah subhanahu wa ta'ala, kwa wewe unatakikana ututendee haki. Ittaqillaha fina, muogope Allah subhanahu wa ta'ala kwa kuziangalia nafsi zetu kwamba ututendee haki. Fa innama nahnu bik, hakika sisi tunayoyatenda wewe ndiyo kiongozi wetu, sisi tunakufuata wewe. Qila, imesemwa katika tafsiri, fa innama nahnu bik, hakika sisi tunapewa thawabu au madhambi kwa sababu yako wewe. Fa in istaqamta istaqamna, wewe ukinyoka na sisi tutanyoka. Wa in iwajajta iwajajna, wewe ukipinda na sisi tutapinda. Wa an Anas ibn Malik radhiyallahu anhu qala, na kutoka kwa Anas bin Malik radhiyallahu anhu amesema, qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amesema Mtume sallallahu alayhi wasallam, la yastaqimu imanu abdin hatta yastaqima qalbuhu, haiwezi kusimama sawa imani ya mja mpaka moyo wake usimame sawa. La yastaqimu imanu abdin hatta yastaqima qalbuhu, hauwezi kusimama sawa au haiwezi kusimama sawa imani ya mja mpaka moyo wake usimame sawa.
Amesema ahlul ilmi, imani ya mja kusimama kwake ni kwa matendo. Mja hatendi matendo ya iman mpaka moyo wake usimame sawa, na makusudio ya kusimama moyo sawa ni kule kuwa na itiqadun sahih, ni kuwa na itikadi sahihi, na kuwa na khushu', na kuwa na ikhlas, na kuwa na nia khalisa. Huko ndiko kusimama sawa kwa moyo. Anasema wala yastaqimu qalbuhu hatta yastaqima lisanuhu, na moyo wake hauwezi kusimama mpaka ulimi wake usimame sawa, yani mpaka awe anasema ya sawa ya kumridhisha Allah subhanahu wa ta'ala, anasema ya haki, anaepuka mambo ya batil, anaepuka kusengenya, anaepuka uongo, anaepuka namima na mengineyo. Wala yadkhulu rajulun aljanna, na mtu haingii katika pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala, la ya'manu jaruhu bawaiqah, ikiwa mtu huyo jirani yake hatosalimika na maudhi yake. Wala yadkhulu rajulun aljanna, na mtu hatoingia katika pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Makusudio yake hapa ad-dukhul al-awwaliyya, ikiwa ni Muislamu hatoingia na wale wanaoingia mwanzo, bali anastahiki adhabu ya Allah subhanahu wa ta'ala kwa mujibu wa ukubwa wa kosa lake. Anasema wala yadkhulu rajulun aljannata la ya'manu jaruhu bawaiqah, jirani yake ikiwa hasalimiki na maudhi yake, ikiwemo maudhi ya ulimi. Hadithi hii amesahihisha al-Imam al-Albani rahimahullah. Wa Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala, na kutoka kwa Abu Hurairah radhiyallahu anhu qala, qala rajulun, mtu mmoja alisema, ya Rasul Allah, ewe mtume wa Allah, inna fulanatan tudhkaru min salatihi wa siyamihi wa sadaqatihi, hakika mwanamke mmoja anatajwa kwamba ni mwenye kuswali sana swala za sunna, ni mwenye kuswali sana swala za sunna, hususan swala za usiku. Tudhkaru min kathrati salatiha wa siyamiha wa sadaqatiha, anatajwa kwa kukithirisha sana swala zake za sunna pamoja na funga zake za sunna pamoja na sadaka zake. Ghaira annaha tu'dhi jiranaha bilisaniha, isipokuwa mwanamke huyu ana tatizo moja, ana illa moja, ana aibu moja, nayo ni kumuudhi jirani yake kwa ulimi wake. Wamesema ahlul ilmi, kutajwa ulimi hapa ni kana kwamba kulihafifisha hili jambo, kuonyesha kiwango cha chini kabisa cha maudhi kuwa ni kwa ulimi, wa illa maudhi ya vitendo ni makubwa zaidi na yana hatari zaidi, kwa sababu yanafikia kuua. Lakini ulitajwa ulimi ili kuonyesha adna shay, kitu cha chini kabisa cha maudhi. Ghaira annaha tu'dhi jiranaha bilisaniha, isipokuwa mwanamke huyu tabia yake ni kumuudhi jirani yake kwa ulimi wake, akawa ni mwenye kumsengenya, akawa ni mwenye kumtusi, akawa ni mwenye kumzulia uongo na mengineyo mengi. Qala sallallahu alayhi wasallama, Mtume sallallahu alayhi wasallama akasema, hiya fi nnar, mwanamke huyu ataingia katika moto wa Allah subhanahu wa ta'ala, yani kwa kadri ya hili kosa lake. Qala ya Rasul Allah, yule mtu akamuuliza tena Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia, fa inna fulanatan tudhkaru qillata siyamiha wa sadaqatiha wa salatiha, hakika mwanamke fulani anatajwa min qillati siyamiha, anatajwa kwamba ana uchache wa funga za sunna, wa sadaqatiha, na ana uchache wa kutoa sadaqa, wa salatiha, na ana uchache wa swala za sunna. Wa innaha tasaddaqu, lakini mwanamke huyu anatoa sadaqa. Taduqqu bil athwari min al aqiti, mwanamke huyu anatoa sadaqa kwa kutoa al aqit, nayo ni maziwa, ni mtindi ambao umeganda.
Al-aqit huwa al-labanu al-mujaffaf, ni mtindi ambao umeganda au ni maziwa ambayo yameganda. Kwa hiyo anatengeneza maziwa haya na kuwapa watu sadaka, kwamba hicho ndiyo kitu cha chini kabisa ambacho aliweza kukitoa, kwa maana hatoi kingi, huo ndio uwezo wake. Naam, yule mtu akasema wala tuudhi bilisaniha jiranaha. Na sifa ya mwanamke huyu, pamoja na kwamba ana uchache wa ibada za sunna, lakini hamuudhi jirani yake kwa ulimi wake. Qala, Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema hiya fil janna, mwanamke huyu ataingia katika pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Akhrajahu Ahmad wal Bazzar wa Ibn Hibban wa sahahahu al-Albani rahimahullah. Wa fi riwaya, na katika riwaya imepokewa, qila linnabii sallallahu alayhi wasallama, kutoka kwa Abu Huraira vile vile kwamba aliambiwa Mtume sallallahu alayhi wasallama, ya Rasulullah, ewe Mtume wa Allah, inna fulanatan taqumu al-laila, hakika mwanamke fulani anasimama usiku kuswali swala za sunna tahajjud. Na hayo ndio makusudio katika riwaya ya kwanza kwamba swala zake yani swala za usiku, swala za sunna, wa illa swala za faradh ni wajibu kila Muislamu atekeleze. Anasema watasumu nahara wataf'al, na anafunga mchana funga za sunna nyingi. Wataf'al wataf'al, yani na anafanya kadha na anafanya kadha, akamtajia katika mambo ya sunna anayoyafanya. Watasaddaqu, na anatoa sadaqa. Watuudhi jiranaha bilisaniha, lakini sifa ya mwanamke huyu anamuudhi jirani yake kwa ulimi wake. Faqala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema la khaira fiha, mwanamke huyu hana kheri kwake. Hiya min ahli nnar, mwanamke huyu ni katika watu wa motoni. Qalu, wakasema masahaba kumuuliza Mtume sallallahu alayhi wasallama, wa fulanatun tusalli almaktuba wa fulanatun tusalli almaktubata, na mwanamke fulani anasali swala za faradhi. Watasaddaqu biathwarin wala tu'dhi ahadan, na vile vile anatoa sadaqa hayo maziwa yaliyoganda. Wala tu'dhi ahadan, na wala hamuudhi yoyote, kwa maana kwa ulimi wake wala kwa kitu chochote. Faqala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema hiya min ahli aljanna, mwanamke huyu ni katika watu wa pepo. Ayuha almuslim, ewe Muislam, hadithi hizi za Mtume sallallahu alayhi wasallam zinatufundisha hatari ya ulimi. Tujue hatari ya ulimi na tukae mbali na yale madhara yanayoletwa na ulimi, ikiwemo kutukana na matusi, sawa sawa mubasharatan, kumwajihi mtu moja kwa moja, au katika ukiwa peke yako, au katika mitandao ya kijamii. Nas'al Allah subhanahu wa ta'ala at-tawfiqa was-sadad. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa natubu ilayhi wa na'udhu bihi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi wa sallama tasliman kathira. Amma ba'd, fa ya ayuha an-nas, enyi watu, mwanamke aliyeelezwa hapa na mwanamke ambaye Mtume sallallahu alayhi wasallam aliuliziwa sifa zake ni mwanamke mwenye ibada, ni mwanamke anayefanya ibada za faradhi na anafanya ibada za sunna, lakini kwa uchache. Kosa lake ni mwenye kuwaudhi jirani zake kwa ulimi, ima kwa kuwazushia au kwa kusengenya au kwa matusi na mengineyo. Sembuse sisi ambao si watu wa ibada sana, sembuse mtu kama ni mujrim, sembuse mtu kama atakuwa ni mtu wa maasi, ni fasik, Halafu akawa na tabia hii ya kuwaudhi waumini na kuwatusi waumini na kuwasingizia waumini na kuwafanyia kadhfu waumini. Hizi ni katika kabairi dhunubi ayuha almuslimun. Anasema Allah subhanahu wa ta'ala, ya ayuha alladhina amanu ijtanibu kathiran min adh-dhann inna ba'da adh-dhanni ithmun wa la tajassasu wa la yaghtab ba'dukum ba'dha ayuhibbu ahadukum an ya'kula lahma akhihi maytan fakarihtumuh. Ndugu zangu Waislamu, aya hii ni adhima jiddan, inaelekezwa kwa waumini. Waumini ni wale ambao wanafanya matendo, wanaikubali dini na kufanya matendo. Pamoja na hivyo, Allah subhanahu wa ta'ala amewakataza kusengenya na akawakataza dhana nyingi za uongo. Ijtanibu kathiran min adh-dhann, jiepusheni na dhana nyingi za uongo, kwa kuwadhania waumini mambo ya uongo na kuwatusi waumini mambo ya uongo, sawa sawa katika mitandao au katika vijiwe au katika magazeti na mengineyo. Na ndugu zangu Waislamu, hili ni janga kubwa leo hii katika jamii. Maadili yamekosekana, watu wanatusiana, watu wanafanyiana kadhfu ya wazi wazi kana kwamba ni jambo la kawaida, wakati Allah subhanahu wa ta'ala anamhukumu mtu anayefanya kadhfu. Kadhfu ni kumsingizia mtu zinaa, awe mwanamke au mwanaume. Allah subhanahu wa ta'ala amewahukumu watu hawa kwamba ni mafasik na hawakubaliwi shahada zao abada, milele, mpaka watubu wazikadhibishe nafsi zao. Huyo ni mu'min, sembuse yule ambaye ni fasik aslan, halafu akawa anawafanyia ufis, anawatusi na kuwafanyia kadhfu waumini. Anasema Allah subhanahu wa ta'ala, ijtanibu kathiran min adh-dhann inna ba'da adh-dhanni ithmun wala tajassasu, na wala msichunguzane. Anasema al-Imam Qatada rahimahullah, at-tajassus huwa an tattabi'a au tabtaghi aiba akhika litattali'a ala sirrihi. Hii ndio maana tajassus. At-tajassus maana yake ni kutafuta tafuta, ni kupekua pekua, ili mtu azijue aibu za ndugu yake ambazo zimefichikana. Hiyo ndio tajassus, na ni katika kabairi dhunub, mtu kupekua pekua na kuchunguza chunguza aibu za mwenzake ili azidhihirishe. Hatuongelei yule ambaye aibu zake zimedhihirika, anadhihirisha maasi, anadhihirisha kunywa pombe, anadhihirisha kula nguruwe, anadhihirisha mambo ya maasi ya wazi. Huyu inajuzu kumjadili katika namna ya kumpa nasaha na kumkemea. Ama muslim, Muislamu ambaye maasi yake yamejificha, na hakuna Muislamu ambaye hana maasi abadan. Wewe ukapekua pekua maasi ya aibu za mwenzako ili uzidhihirishe, ili upate umaarufu au upate pesa, upate kipato, upate umashuhur. Ndugu zangu Waislamu, hadha min kabairi dhunub, haya ni katika madhambi makubwa. Na hizo baraka ambazo tunazizungumza siku zote kwamba tumekosa ni kwa sababu ya haya maasi tunayoyafanya. Kuna watu kazi yao ni hiyo, kupekua pekua aibu za wenzao na kuzitegatega ili wazidhihirishe, ili wafurahishe watu, ili wapate kipato. Hadha la yajuz, hii haijuzu ndugu zangu Waislamu. Bali watu wanaangalia mpaka mambo ya aibu katika mitandao, mambo ya fadhiha, na tunajiita Waislamu, tumekubali dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Aina nahnu min ta'ati Allah subhanahu wa ta'ala? Tuko wapi sisi na kumcha Allah subhanahu wa ta'ala? Tunatengeneza kizazi cha aina gani? Watu watakaokuja mwaka 2090 nataka waje watuelezee vipi sisi tuliopita miaka hii. Tutaacha historia gani? Tutaacha sifa gani kwa wajukuu zetu watakaokuja, kwamba sisi ndio tumewazoesha kuonekana mambo ya kishenzi kuwa ni mambo ya kawaida katika jamii? Ittaqullaha ayuha almuslimun. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema katika hadithi ya Abdullah ibn Amr radiyallahu anhuma, Ambayo ameitoa Imam Bukhari na Muslim katika sahihi yake, anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, almuslimu man salima almuslimuna min lisanihi wa yadihi, walmuhajiru man hajara ma naha Allahu anhu, walmuhajiru man hajara ma naha Allahu anhu. Muislamu wa sawasawa na aliyenyooka kisawasawa ni yule ambaye Waislamu wenzake wanasalimika na ulimi wake na mkono wake. Na yule muhajiru mwenye kuhama ni yule ambaye anayahama yale ambayo yamekatazwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala atunusuru, tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala atutengenezee akhlaqi zetu, atuongoze katika njia ya haki. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab. Allahumma rabbana ارزقنا الصحة والعافية، ارزقنا الصحة والعافية. اللهم اهد ولاتنا وارزقهم التوفيق والسداد، وارزقهم الصحة والعافية وولية أمرنا. اللهم ارزقها الصحة والعافية واهدها إلى سبيل الرشاد برحمتك يا أرحم الراحمين.